Kisii. Sasa leo niko hapa na ujumbe mbili peke yake. Ujumbe ya kwanza ni kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwahakikishie yeyote ako hapa na uamini kama Mheshimiwa Raila Amolo anaenda kupata kiti ya AU, anza kuamini saa hii na leo hii. Na Bwana Spika, mimi nashangaa
For the first time.
kuna watu hapa sana sana ndugu zangu kutoka Nyanza Wajaluo, bado muko na ndoto zingine, bado mnaota hapa.
Mr. Speaker.
Kuna watu hapa,
Mkisii anaongea kwa Mjaluo.
sisi jamii ya Mkisii, mahali tuko, mahali tunalala, tunamwombea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU.
Asanteni bwana.
Lakini inashangaza hapa sana, kuna watu wawili watatu bado wanamkemea baba asipate hii kiti. Jameni, na ni Mjaluo.
Hawa tutawafukuza.
Na mimi nashangaa bwana Mheshimiwa Spika, wewe unaongea hapa eti Raila aende kupata kiti ya AU na hujui kwanza hii mambo ya AU inakuwa wapi.
Maandamano Addis Ababa. Kasarani.
So habari yangu ni hii kwa wale watu Wajaluo wanaota hapa. Jana tumekuwa na chairman wa AU Kenya, amekutana na Daktari William Samoei Ruto. Sasa mimi jana ndio nimeamini kuwa baba amepata hii kitu Kenya jana Kilgoris.
Alikuwa Kenya. Hao maumbo waongee leo.
Sasa wewe uko hapa bado unasema baba aende, anaenda. Sisi bwana Ruto alitoka nowhere akaingia kiti ya urais. Saa hii Raila atatoka nowhere na atapata kiti ya AU kwa sababu ya William Samoei Ruto. Wewe ongea ongea hapa tu na una kura. Bwana Spika, mimi nasikia vibaya sana wakati ndugu yangu Mjaluo anampinga baba. Ndugu yangu mimi ni Mkisii na hao watu na nyinyi sasa, mimi nauliza watu, mimi nashindwa na ndugu zangu hapa. Saa hii Nyanza tuko na umaskini, umaskini ya hali ya juu sana, na tunaomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aende pale apate hii kiti ya AU, at least hata sisi tutoke kwa umaskini. Wewe uko hapa hujui hata nyumbani inakaa aje, unasema hakuna hakuna. Watu kama Songa Songa waendi nyumbani, hawajui nyumbani ni wapi. Uko hapa unapinga baba Raila Amolo Odinga. Na imagine Wajaluo kwenu nyumbani wanakuona tunapinga Raila Amolo Odinga. Si uende nyumbani uongee huko, uone utapigwa viboko aje. So mimi nawaambia hapa, jana tumekuwa na chairman ya AU, amekuwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ruto amecheza kama yeye bwana. Sisi tunangoja tu matokeo. Ruto amecheza kama yeye. Wewe mbona huyu hajaenda, mbona hajaenda Djibouti? Mmemwona ameenda Djibouti? Sasa mimi naambia Mheshimiwa Rais, kwa yale yote ambayo unafanyia Raila Amolo Odinga, sisi kama jamii ya Kisii na Wakenya tunakuongeza mpaka 2032. Na ukiwa hapa na unaona hii haiwezekani, na niliwaambia jana, wewe ama Kenya tu ama uende nchi yako, because saa hii Wakenya mko na option mbili tu, either umpende Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, hiyo ingine ni hot air. So mimi nawaambia for free, wale vijana mko hapa, mimi nasikia mnabweka bweka hapa tu, na wengi hata hamuna kura, hamuna hata ID, hata kupiga kura hamjui kupiga kura. Sasa mtatoa aje Ruto? Kazi yenu ni TikTok, ni mtandao, kuongea ongea tu na muendi hata kupiga kura. Jameni, so mimi napea vijana challenge. Kama hutaki Ruto, vijana wenzangu, kama hutaki Ruto, wewe jipange 2032 na kura yako upigie mwenye unataka. Mambo yanatembea. Nasikia watu wanasema sijui natembea. Natembea, natembea. Wewe utakimbia. Saa hii sisi tuko hapa, tutahakikisha kuwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ni unopposed 2027. Na kama unasikia vibaya pia hama Kenya, wewe nchi yako.
Saa hii si tafadhali, hakuna mambo ya tafadhali. Lazima Mheshimiwa Ruto arudi second term. Si tafadhali. Ukiona ni vibaya, Uganda ni karibu, Tanzania ni karibu, enda huko jifiche. Because mheshimiwa, hatuwezi kuwa na rais ambaye anajali watu, wewe unang'eteng'eti hapa tu. Saa hii wewe unanunua unga pesa ngapi? 130. Uhuru tulinunua unga 250. Ulikuwa wapi uongeongee hapa saa hii? Saa hii mafuta inaendelea kushuka, unang'eteng'eti hapa tu. So mimi naambia watu hapa, na leo ninatoa onyo kwa vijana.
Onyo, onyo kidogo. Tafadhali mheshimiwa, unapounga Ruto mkono wako muunge kivyako.
Yes. Yes.
Siasa za zamani ati za kutisha watu, ati sijui kama umejua wenye Ruto anapatia pesa, wenye wako na pesa walienda kutembea town, na we uko hapa Kasarani, hata pesa umeshindwa, unaona, na unakuja kuambia watu hapa ati kama uungi Ruto mkono sijui nini nini, uende Uganda.
Wewe bwana, tunapenda hivyo. Hata ndio ile pikipiki yake inaenda. Hey.
Hizo zilipitwa na wakati.
Wewe ndio utaenda Uganda.
Utawaambia watu milioni 1 2027 ati kama uungi Ruto watu walichanuka bwana, watu wako mbele.
Mimi nataka kuambia mheshimiwa, anasema mambo ya mafuta kushuka.
Yes.
Unajuaje mafuta imeshuka na huna hata gari?
Hata
Haya, swali ya mwisho. Kuna shida leo.
Oh, Mr. Speaker. Bwana Songa.
haya, ndugu yangu, sawa.
Malizia 1 minute. Tumia dakika moja.
Haya, ndugu yangu ameniuliza hapa eti watu hawana pesa hawajaenda town. Ndio mimi sina pesa, sijaenda town, na yeye ako hapa pia hana pesa. Sisi wote so hatuna pesa.
Sisi hatu
Sasa sisi, mimi kama mfuasi wa Ruto sikuji hapa sababu nipewe pesa, na sitaki pesa ya wanasiasa. Kama wewe unataka pesa ya wanasiasa utakufa haraka.
Sisi tunataka
So mwingine amesema mambo ya mafuta, eti mimi sina baiskeli, mimi sina ndio baiskeli, mimi sina baiskeli sababu sitaki kununua baiskeli.
Wewe unasema kukufa.
Na the reality ni kuwa mafuta ya inashuka na itashuka zaidi. Wewe kwanza ni mtu ya bodaboda, sijui unafanya nini hapa na watu wanaumia kwa barabara hapa, wengi hawana gari. Saa hii makastoma ni wengi, yeye anaangalia anang'eteng'eti hapa tu, utabeba saa ngapi? So mimi nikimalizia, ndugu zangu, na si vitisho na si tafadhali, kama hutaki Ruto, nimesema hapa Uganda ni karibu, Tanzania ni karibu, ama huko. Asante sana.
Haya, iko hapa sasa.
Wewe una